Naam.
Hawa katika miaka hivi karibuni wamekutana mara sita kuanzia mwaka 2018, ambapo Simba ameshinda mara mbili, Al Ahly ameshinda mara mbili na wametoa sare mara mbili.
Asante. Tukiangazia na tukianzia katika mechi ya Ijumaa ya Simba dhidi ya Al Ahly. Yapi maoni yako wewe kama mchambuzi? Unaionaje mechi? Unaonaje hatua hii Simba watavuka kutoka robo kwenda nusu fainali kama ilivyokuwa malengo yao ya muda mrefu?
Uwezekano huo upo endapo Simba watajidhatiti na kuweka malengo yao sawa, ukizingatia ni ukweli usiopingika kwamba ukiangalia ile form ya Ahly ya ambao wanatarajiwa kuwa nayo, wameipoteza katika misimu hii miwili ya hivi karibuni. Wameipoteza, yani hawana yani ule uwezo ambao wamekuwa nao katika miaka ya nyuma. Lakini unaposema kuwa hawana huo uwezo wao, kumbuka kuwa hawa ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo pia huondoi ule uzani wao wa heshima ya kuwapa heshima yao. Kwa hiyo Simba wanatakiwa waende wakiwa wamejidhatiti kweli kweli kwamba wanaenda kucheza na Ahly ambao ni kweli kwamba wameshuka kiwango, lakini pia yeye ndio bingwa mtetezi wa mashindano haya, kwa sababu na mechi hii itatawaliwa na ugumu kutokana na ukweli kwamba kwa mara ya kwanza mwaka 2018 wakati wanakutana kwenye hatua ya makundi ya mashindano haya ya klabu bingwa, walitoka Simba, mechi iliisha, mechi ya kwanza ya makundi ya hatua makundi ilichezekea pale Cairo, Cairo International, ambapo mechi iliisha kwa Simba kufunga magoli 5-0.
Ndio. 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 Ndio.
Na waliporejea hapa Tanzania, Simba alimfunga Ahly goli 1-0.
Ndio.
Wakakutana msimu miwili baadaye kwenye hatua hiyo hiyo ya makundi.
Ndio.
Na mechi ya kwanza ambayo ilichezekea hapa walitoka 1-0, Simba akishinda goli la Luis Miquissone kama utakumbuka.
Ndio.
Na walipoenda kule Ahly alishinda goli 1.
Naam, sasa neno lako ni lipi kwa mashabiki ambao wataenda kutazama mchezo ule wa Simba dhidi ya Al Ahly? Maana tunaona mashabiki wetu wengi sana wana utamaduni wa kupooza kwenye game. Wakiona timu yao inaelemewa basi wameacha kushangilia. Neno lako ni lipi katika kuwahamasisha na kuambia mashabiki kuwa wanatakiwa waongeze morali?
Mimi ningependa kuwapa ari wa mashabiki ambao ni kama mchezaji wa 12 uwanjani wachukue mfano wenzetu.
Naam.
Hawa wenzetu Ahly, hata ukiwaona wakicheza kule kwao, hata kama unaona wanaelemewa kiasi gani, mfano mzuri mechi ambao walicheza walikuwa na Mamelodi kundi moja msimu uliopita.
Ndio.
Ile mechi hawakuwa vizuri, lakini uliona mashabiki wao walivyokuwa, kitu walichokuwa wanakifanya ni kuwapa moyo wachezaji wao. Na sisi tunatakiwa tufanye kitu hicho hicho tukiamini kwamba uwezekano upo kweli wa kumfunga Ahly, lakini na sisi na hawa mashabiki wanatakiwa wafanye kitu kwa kuwapa ari wachezaji ili waone wana deni kwa mashabiki wao.